Odessa Electrical. Together we can.
Okay, all right, that is true, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza, nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa. Leo twende tukaangalie katika kipindi chetu cha leo, tutaenda kuangalia jinsi ya kufunga au kufanya installation ya distribution board ya 3 phase. 3 phase distribution board tutaenda kuangalia ni jinsi gani inafungwa fungwa vipi. Kwa hiyo kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hichi cha leo, jinsi ya kufanya installation ya 3 phase distribution board. Lakini kabla tujaenda katika kipindi chetu, na nikukumbushe kama unahitaji kufungiwa CCTV camera, tunafunga CCTV camera, tuna huduma hiyo pia. Na kama pia unahitaji kufanyiwa wiring za majumbani, tunafunga installation za wiring iliyo bora kabisa pamoja na ufungaji wa CCTV camera kama mnavyoweza kuona katika video. Kwa hiyo unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo ya ofisi. Okay, sasa twende tukaangalie jinsi ya kufanya installation ya 3 phase distribution board.
So today twende tukaangalie three phase distribution board. Three phase distribution board. Hii ni three phase distribution board. So three phase distribution board ni board ambayo inapokea au inafungwa kwenye jengo ambalo inapokea three phase power supply. So nikisema three phase power supply namaanisha katika supply inayoingia zinaingia phase tatu, ambapo ukiangalia hapo zinaingia phase tatu ambapo ni line 1, line 2 na line 3, alafu pamoja itaingia na neutral. So hii ndiyo three phase. Kwa maana hiyo phase zitazoingia zitakuwa tatu, ambapo line 1 tunatumiaga red, line 2 tunatumia yellow, line 3 tunatumia blue. Hii ni old color.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Hii ni three phase, kwa maana hiyo na standard voltage, supply voltage katika three phase line to line voltage ambapo tunatakiwa ni 400, inatakiwa ni 400 voltage. So voltage ambayo inatakiwa ni hiyo 400. Hiki ndicho kiwango cha supply voltage, lakini Huwa inashuka mpaka 380 voltage. So supply voltage ya 3 phase inashuka mpaka 380, lakini standard ni 400 na maximum inayotakiwa ni 415 kwenye distribution board. Katika 3 phase distribution board kuna protection devices. Protection devices ni walinzi ambapo wanahakikisha usalama zaidi. Protection ya kwanza tunakuta ni main circuit breaker ambayo inaitwa RCCB, Residual Current Circuit Breaker. Huyu ni Residual Current Circuit Breaker ambaye anapambana na kuhakikisha leakage current, umeme unapovuja, umeme kupotea sehemu ambapo hautakiwi kwenda. Huyu ana protect, vile vile ana protect vifaa au vitu. Mtu bahati mbaya kifaa kimepata shoti, akikigusa huyu ata trip na kuhakikisha power ina cut off na mtu anabakia salama. So hii ndiyo RCCB ambapo kwenye 3 phase ndio main circuit breaker ya jengo zima. Na ukiangalia total current ya circuit breaker yetu ni 40. So katumia 40 kwa sababu load iliyopo sio kubwa. So tunaweka circuit breaker kulingana na loads, lakini wengi standard wanapenda kutumia 100, lakini lazima ufanye estimation, mahesabu, ili ujue ilo jengo ambalo unafunga lina kiasi gani cha load. Lakini wengi wameshazoea, haangalii loads, anaweka tu 100. So ni vizuri kuangalia loads zilizopo katika jengo, kufanya calculation, kutafuta current, total current ya jengo. So protection ya pili ambapo tunasema ni sub circuit, kuhakikisha zinabeba vifaa. Hizi ndizo zinaitwa MCCB, yani miniature circuit breaker. Hizi ndizo miniature circuit breaker. Hizi ni protection devices ya pili ambapo zenyewe zinahakikisha short circuit ikitokea, neutral na live zinakutana, ina protect. So zipo 18 upande huu na zipo 18 upande huu, jumla zipo 36. So hii ni distribution ya njia 36. Kwa maana hiyo distribution ya njia 36, kwa maana hiyo namaanisha ili jengo lina load nyingi. Kama ina load nyingi, lazima ana namba ya umeme, miniature circuit breaker lazima ziwe nyingi. So hizi zinapambana na short circuit na overload. Vile vile hii nayo inaangalia overload, jengo likiwa total current ikiwa juu ya 40 ita trip, kwa sababu yenyewe inaangalia kiwango cha current kilichopo ni kiasi gani. Sasa ukifunga kifaa ambacho total current ni kubwa, lazima itrip. So kwenye hii distribution kuna sehemu nyingine ambapo tunasema, kwa maana hiyo live za taa, live za socket switch, live zote zitafika hapa. Live ya taa, mfano live ya socket switch, socket switch ziko ngapi, utazigawa. Sio utazigawa kwamba si kama ni 6 6, kama ni 8 8, mwisho standard tunasema zisizidi 6 au 8. So Kwa sababu kwenye 3 phase tunapenda kutumia ring circuit. Tutumie ring circuit, sio radio circuit. Radio circuit inakuwa haina usalama zaidi, lakini ring circuit ndio best katika wiring system. So hii ndio distribution board ya 3 phase. Katika distribution board ya 3 phase kuna neutral bus bar, ring bus bar. Hii ndio neutral bus bar, ambapo hapo itakuja ile main neutral itaingilia hapo. So ile main neutral itaingilia hapo baada ya kutokea kwenye circuit breaker, alafu hizi nyingine zile za vifaa ndo zitaingilia hapo, kama ni ya taa, kama ni ya socket switch, kama ni ya feni, neutral zote zitaingilia hapo. Kwa maana hiyo, hii ni kwa ajili ya kufunga neutral zote za jengo zima zitaingilia hapo, neutral zote zinaingilia hapo. So alafu upande wa pili tena kuna bus bar nyingine ambapo tunasema ya earth, lakini earth system main earth atafikia hapo kama kawaida, utamconnect ambapo earth atatoka nje, afu zile za vifaa earth zote zitaingilia hapo, utaziconnect kwenye hii bus bar ya link. Manake link hii ndo bus bar, earth zote zitafikia hapo. So hizo ndio component ambazo zinatakiwa ziwepo katika distribution, lakini kwenye upande wa nyingine hapo kuna kifaa kingine hapo kinaitwa isolator. Kifaa hichi isolator ni manual switch. So hii ni manual switch inafungwa ukishatoka circuit breaker inafuata ni isolator. Hii isolator itafungwa kwa ajili ya installation. Utaizima na kuwasha ili kuweza kufanya usalama yako usalama. Utaizima hii alafu and then utaifunga. Hii ndio isolator, na isolator unatakiwa kubwa kuliko circuit breaker. Hapa ni 100 na circuit breaker ni 40. Lazima uhakikishe isolator yako unayofunga iwe ni kubwa kushinda circuit breaker, kwa sababu hii ni manual switch. Sasa unapoizima isolator ikiwa katika loads, lazima iweze kuhimili, so lazima iwe kubwa. Lakini kuifunga isolator, kuna distribution nyingine hazifungi isolator, wanafunga tu circuit breaker, yani RCCB. Sasa hayo ndiyo maelezo mafupi, so thanks sana, welcome katika kipindi kingine, welcome again Odessa Electrical Installation, upate mambo mengi zaidi ya kujifunza na kukuza maarifa. So welcome, welcome sana. Slogan yetu ni ile ile, tunasema Odessa Electrical Installation. Oh yes, that is true, together we can. That is true, together we can. So usisahau kuna tutorial naziuza kwa gharama nafuu sana, na pia kuna group la WhatsApp naunganisha kwa gharama nafuu sana. Utanicheki kwa namba hiyo hapo, na vipindi vinaendelea kama kawaida, vipindi vya online study katika group la WhatsApp. So kujiunga kwenye group hilo ni gharama nafuu, kulipia ni gharama nafuu sana, na pia hizo tutorial zinazohusiana na vipindi vya umeme pia naziuza kwa gharama nafuu sana. So mimi ni Odessa na hii ni Odessa.